Alhamdulillah, tumehudhuria kwa wingi, walimu, wanafunzi, wazee, wavulana, watoto, watu wazima, wanaume, wanawake, wote. Walimu alhamdulillah, swafu mzima hii ni ya walimu, lakini kulingana na wakati na nidhamu ambayo waliopanga wenyewe wameamua wenye kuzungumza ni hawa ambao nitakao kuwataja. Kulingana na nidhamu ni hawa nitakao kuwataja. Wa kwanza atakaye kutufungulia, na kama nilivyosema, kwa kuwa leo pia ndio haul ya Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amoudi, Maulid wal Haul. Kwa hivyo leo wa kwanza atakaye kufungua kikao hichi ni al-Ustadh Ad-Dai Al-Kabir Izzuddin Said Saleh bin Ali Jamalaili. Huyo ndio wa kwanza na ndio walivyopanga wenyewe. Wa pili Ad-Dayatul Kabir, tunaye mgeni wetu ambaye ni Ad-Daya al-Ustadh Al-Sheikh Abu Shuraim ambaye yuko hapa, mtamjua na mtamuona na mtamsikia. Watatu atakaye kuzungumza ni ustadhi wangu ambaye ni Ustadh Sham bin Athman. Huyu ndiye ambaye watatu atakaye kuzungumza. Wanne atazungumza Al-Allama As-Said Abdul Qadir bin Allama bin Said Muhammad bin Allama bin Said Ahmad Al-Ahdali, ambaye huyu ndio uko hapa Simba wa Twarika, yeye ndio atakaye kuzungumza Al-Habib Said Abdul Qadir. Kisha baadaye itakuwa ni sisi tutazungumza kwa uchache, kisha mwisho tutamaliziwa na kufungiwa mawaidha na mzee wetu ambaye ndiyo baraka yetu, ndiyo kiongozi wetu Al-Habib As-Said Ahmad Ahmad Badawi, babu yetu mwenye baba, yeye ndiye atakaye kufunga kikao kama hichi. Na kulingana na ratiba zao na nidhamu zao, wasema amzungumze mwenye kuzungumza, lakini asipitishe dakika 15. Yani ukifika mwisho ni dakika 15, yani usipite zaidi ya hapo. Ndio nidhamu ambayo ilipangwa, na sisi ndio tutafuata vile ratiba na vile nidhamu na vile barnamiji ambayo kwamba ilipangwa na wahusika na wasimamizi wa hadhara kama. Kwa hivyo tuweni na subra na tusikize ili tupate faida na lulu ambazo zitakazo kutoka kwa hawa wageni wetu watukufu. Na watoto tuomba watulie, munyamaze, kwa sababu hawa ni maprofesa wazungumzaji, ni maduati, na wengine wako maduati ambao kama maprofesa wako hapa. Hatumaanishi kwa kuwa wengine hawajui kuzungumza, wengine wanazuoni wa zaidi, wengine wakubwa zaidi, wengine ni mahudari zaidi, lakini kulingana na ratiba yao wamependelea hawa niliowataja ndio wazungumze. Kwa hivyo Said Saleh Izzuddin, mwambie wazee.
Saada man qad hadar dhal jam'u yahnahu yahnah ya sa'adatuhu fi dunya wa bushrahu fi ukhrah min jazili al-ata ainu al-inayati tarah man hadar la shakka annahu sa'duhu maulah. Alhamdulillah, tumesikia hapa kwa mwalimu wetu, wameelezwa watakao kuzungumza. Sisi tumeambiwa tuande, maana hatuisi tunene nne kukiwa kuna simba wa nyika na simba wa tarika. Lakini insha Allahu taala kwa husni dhanni zao yale tutakao kuafikiwa hayatofika dakika 15, maana watu wametishika 15 mara 6 hiyo saa na nusu. Kabla sijaingia katika maudhui nitakao kuyazungumzia kwa uchache, napenda kuwapongeza Ala al-Amoudi. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, walokufa Mungu awarahamu, na waloko hai Mwenyezi Mungu awape siha na afya na awadumishe katika mambo kama haya. Lao wangeyua furaha walowapa hawa marhumi walioko hapa, tuwateni sisi, maana kuna watu wako Darul Akhira, wana furaha hutushinda sisi, wameterema kutushinda sisi, wameturibika kutushinda sisi, lakini asoona haambiwi tazama. Inshallah Mwenyezi Mungu ayadumishe mambo kama haya, na sisi Mungu atuhuishe katika mambo kama haya, na atufishe katika mambo kama haya, na atufufue ni katika watu wenye kuyapenda mambo kama haya. Ni mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si la ajabu na sibina kwa familia kama hii ni ya Al-Amudi ambao kwamba yanasibika na Saidina Abu Bakar as-Siddiq, ambaye kwamba kila kukipigwa mfano wa mahaba utaona mfano wa neno aloambiwa shariba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta artawaitu. Utaupata wapi mfano kama huno? Alokunwa ni Mtume, lakini mimi kesha kiu, anwe mwingine wewe ushibe. Na ni maneno ya kweli, sio maneno ya lela na yani ya mume na mke kuambiana kupumbazana. Kweli hakan Mtume alikunwa sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar akashiba kwa kunwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ashay'u min ma'dinihi la yustaghrab, la yustaghrab. Kitu kikiwa kwenye machimbuko yake ndio asili. Mapendi ya kumpenda Mtume kwa Ali al-Amudi kwa sababu ya babu yao Sayyidina Abubakar ni Siddiq hayashangazi, hayastaajabishi, hayana kuonekana kwamba ni kitu kipia wala kitu kigeni. Ndugu zangu, haya mambo ni mazuri sana, haya mambo ni muhimu sana, lakini ibada zimeawanywa zipande tofauti tofauti au zina taarifa tofauti tofauti. Kuna ibada ambayo kwamba yaitwa ibadatu taamulia, na hii ni wengi sana waisahau. Na hii ibada hii ni ibada ambayo kwamba tukisoma katika tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati maswahaba wamegura kwenda Habasha wakiongozwa na walioongozwa akiwemo ndani yake Ibn Ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Jaafar bin Abi Talib. Jaafar ni nduye Sayyidina Ali, baba na mama, ni mkuu wa Sayyidina Ali takriban kwa miaka 10. Alibahatika kwenda safari ya Habasha na mkewe Asma bint Umais. Huku Makureshi kwa kuwa wamewakosa kuwatesa wale waliokuwa wakiwatesa kwa ajili ya kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeo sisi twasoma maulidi tukapewa na pilau, alhamdulillah. Sisi yeo twamsifu Mtume tukapewa na chakula. Watu walikuwa wametolewa mui kwa ajili ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa Habasha, Makureshi huku walikusanyika wakawanena, lazima tuwafitini, lazima tuwafanyie yambo warudishwe. Wakafanya njama za kufanya, wakarudishwa, wakawapelekea salamu kwamba khalasi sasa sijui Maka. Wakatumia njama kama hizo, wakarudi baadhi yao kurudi, kisha ikahakikishwa kwamba ni urongo. Ukaanda tena msafara wa pili. Hapo ndio ikabidi sasa waandae zawadi wampelekee wale makisisi, wale ambao kwamba ni wakuu wa dini ya mahala kama pale, ili wamuingie ingie mfalume kwamba kuna watu wamekuya hapa na dini ambayo kwamba hatuikubali, twaogopa dini kama hii ni dini mbaya, haikubaliani na dini yetu. Akatumwa Amr bin al-As. Amr bin al-As ilikuwa ni maarufu kwamba ni dahia, aweza kukupa mistari ya kuwa haya mai ya pwani ni tamu mpaka ukaamini ukaenda ukayaonda. Sura alivyokuwa hodari kuutumia ulimi. Na kweli akaya Amr bin al-As, na walikuwa wana urafiki na Ashama an-Najashi, mfalme aliyokuwa wakati ule, ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, nendeni Habasha, fa inna fiha malikun la yudhlamu indahu ahad, kuna mfalume hadhulumiwi yoyote, nendeni kwake.
Na ikawa ni kweli hadhulumu, lakini akataka kumtiatia. Wakaitwa Waislamu. Nitafupiliza kwa sababu naitaka ile nukta niitakayo, inshallah siku nyingine tukipata au wengine wakiwa watateka hapo hapo, ya Allah, maana ni mada ndefu. Akawaita Amr bin al-As akamwambia, hawa wamekuja na dini ambayo kwamba dini yenyewe kama tuelewavyo hupambanua baba na mtoto, hupambanua mume na mke, ndugu hutetesha ndugu, yani wakaitia ila dini mwanzo wa dini mpaka mwisho wa dini. Lakini Ashama an-Najashi, huyu mfalme ilikuwa ni mfalme ana akili, si kama watawala wengine waambiwalo hushika yeye, hupima lile ambiwalo, na akataka kuyua, nyinyi mwadai hawa wadai kitu fulani, ni kweli? Ni kweli madai kama hayo? Wakakusanywa. Walipoitwa Waislamu walikubaliana kwamba atakuwa mzungumzaji ni Jaafar bin Abi Talib. Sayyidina Jaafar akakubali kwamba yeye ndo atakayekuwa ni mzungumzaji. Baada ya kuwa wamefanya hiwar kuelezea kwa nini nyinyi mumetoka Maka, Jaafar akayanena haya maneno, na hapa ndio mahala nipatakapo. Akamwambia, kunna qauman jahiliya, sisi tulikuwa ni watu jahilia, yani hatuyui dini, hatumuyui Mungu, tulikiabudu majiwe. Yaakulu alqawiyu minna aldhaif, mnyonge msonge. Jaafar aelezea kwamba sisi kabla haujaja Uislamu tulikuwa tukifanya machafu, tukizini, tukila riba, tukikata kizazi, tukigombana, mwenye nguvu akimdhulumu dhaifu, tukiwafanyia uovu jirani. Akaelezea mambo kadhaa ambayo kwamba katika Uislamu utaona yamepewa ulawia. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba naarifu sidqahu wa amanatahu wa afafahu, mtume ambaye kwamba ametumilizwa ni katika sisi, twamjua ukweli wake, twamjua uaminifu wake, twamjua kuepuka kwake machafu na mazungumzo yake mazuri twayajua. Akatuamrisha. Najashi akawauliza, famadha yaamurukum, awaamrisha nini huyu mtume? Akatuambia bisidqi alhadith, tuzungumze kweli, tuwe wa kweli, azungumzaye azungumze kweli. Leo ni Waislamu wangapi wakizungumza kweli bwana, wata urongo wako? Subhanallah. Angalia hapa, zaka bado, zaka zimefaradhiwa Madina, saumu bado, lakini mwanzo jamanini, amarana bisidqi alhadith, ametuamrisha sisi maneno tuzungumze maneno ya kweli. Leo tumekuwa licha kunena kweli, hata ahadi mtu kwambia bwana English promise, hawezi kukwambia Islamic promise. Na huyu Mtume swalla sallam fi bidayati lislam, mwanzo wa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikwenda kwenye nyumba kumtembelea kama ada yake, akamuona kuna mama kijana hulia, akamwambia ndoo nikupe tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wataka kumpa tende au wataka kumnyamaza? Ni mara ngapi sisi huambia watoto wetu, nyama nitakununulia askirimu, licha kumnunulia askirimu paramandi huwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, wataka kumpa tende, wataka kumnyamaza? Akamwambia nataka kumpa. Akamwambia lau usingempa la kutibata alaiki kadhiba, lau usingempa ungeandikiwa umefanya urongo. Naye ataka kumpumbaza. Mara ngapi mtu amwahidi mwanawe, nyamaa takununulia ndege, wewe mwenyewe kupanda bado. Jamani, hii ni hali sisi twaishi, tunaona ni kitu. Angalia fi bidayati lislam, Uislamu hata hauyaizatiti ndani ya Maka, lakini kitu kinachoamrishwa sidqul hadith, kunena ukweli. Ukweli umepotea hata kwa baadhi yetu ambao kwamba twanena ni madua, hatuogopi kudanganyana, hatuogopi kuambiana urongo. Mpaka utamsikia mtu aweza kukukabili wewe shekhe mzima kwambia shekhe kweli, lakini hayo maneno yako, subhanallah. Kwa nini tufikie katika hadi kama hii? Baadaye Sayyidina Jafar akatwambia, akamwambia Najashi, kadhalika ametuamrisha sisi bisilatir rahim, kuunga kizazi. Jamanini, hakuamrishwa hija, hakuamrisha saumu, hakuamrishwa na nini tena, La, swala tayari, zaka haziamrishwa, nguzo tatu bado, lakini Mtume awaamrisha watu bisilati rahim. Kwa nini silatu rahim? Kuyua umuhimu wa silatu rahim, kuyua umuhimu kwamba uzao muallaq umefungamana kama ilivyokuwa katika hadithi mushtaq, imetolewa kutokamana na kilma cha Arrahman, na Mwenyezi Mungu akauhutubu akakwambia haukutoshi wewe uzao, kwamba mwenye kukuunga wewe ameniunga mimi, na mwenye kukukata wewe amenikata mimi. Leo ni nyumba gani haina utesi? Twataka nyumba tuambiwe nyumba hii hakuna waloteta, tuambie hebu inua mikono, Mwenyezi Mungu atusikitikie, atunyesheze mivua. Watu wanyama hufizana, watu wanadhiki, utesi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia thalathatu la turfa salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu swala zao sio kuenda mbinguni, hata kitwani haziinuliwi. Akanena warajulani mutakhasimani, watu wawili tu, hata hakunena ndugu, watu wawili tu wameteta. Leo ni ndugu wangapi wameteta? Na ukiulizia wanaochokitetea huoni cha maana, husikii kwamba huyu humkufurisha Mungu au huyu hufanya shirki. La, ni kitu ambacho kwamba turahat na batalat, vitu tafi, hazina maana, hazina kima. Amarana bisilati rahim, ametuamrisha sisi kuunga zao. Sayyidina Ali anena qati'u rahim mal'unun wa immata wasata al-Kaaba, mwenye kukata kizazi analana hata akafa ndani ya Al-Kaaba, sio kufa msikiti wa Malindi wa Ijumaa, ndani ya Al-Kaaba, hata si ndani ya haram. Ni wangapi leo wamekataa na kizazi? Kwa jambo gani? Kwa umuhimu gani? Kwa zuri gani? Jana tumemsikia mzee wetu Al-Habib, Mwenyezi Mungu ampe umri tawili na afya, Said Ahmad Ahmad al-Badawi. Watu wakati wa Nabii Allah Musa homba mvua, wakiomba ya Rabbi, Nabii Allah Musa, ya Rabbi, kwa nini waja kukuomba mvua na huwa unyeshezee mvua? Nenda nitawanyeshezea vipi na ndani yao kuna watu wamekata kizazi? Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, niambie basi ni wapi hao walioteta? Mwenyezi Mungu akamwambia, la, siwezi, watu wameteta kwa siri, mimi ni wakashifu. Nabii Allah Musa akawaelezea wale walioteta, akanena tubna ila Allah. Hapo hapo mvua ikashuka. Nabii Allah Musa akastaajabu, ya Rabbi, vipi hali? Akasema, niliwanyamazia mvua kwa maasi ya waloteta na nimewaonyeshea mvua kwa toba waloteta. Hasa kikao kama hichi kwa ajili ya Mtume, wewe uloteta usilale leo ila upatane na mwandani wako. Sayyidina Al-Hasan alitoka kwenda kumwendea Muhammad al-Hanafi, akamwambia usiniate mimi nikaja, wewe ni mkubwa. Akamwambia la, kwenye kheri kila mmoja atakafanya haraka. Kwa nini sisi tubaki tumeteta siku baada ya siku, mfungo sita mzima, wewe wamswalia Mtume na una chuki katika moyo, una hikdi, si ya Muislamu tu, familia yako, ndugu yako, jamaa yako, hupendi hata kumuona, hupendi hata kumsalimia, hupendi hata kumsikia. Subhanallah, jamani, ni hali mbaya kama hii. Vipi tusifikie hali kama hili? Joto kila mmoja alalamika, hakuna Mungu hatoteremsha maesi, lakini akituona nyoyo zetu zasikitikiana. Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama wa man la yarham. Haturuhumiani sisi kwa sisi, hakuna ajisikitikia mwenyewe. Kwa hiyo silatur rahim, mimi nitakoma hapa. Najua inshallah sijafikisha dakika 10. Mwezi mmezidi, basi mimi mmezidi, nyinyi punguzeni mlobakia inshallah. Mwenyezi Mungu atakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tabu wallahi, hakuna kitu kitabu kama kuzungumza Mtume kwa muda mfupi, lakini inshallah niombe, kuna ujumbe nataka kutuma Sharifa. Kuna ndugu zetu waitwa Helping Hand, wamefungua ofisi hapa Malindi. Lengo na madhumuni ni kufundisha watoto skills. Kuna upande wa wanawake kuchora hina, ni shilingi 500 tu kwa mwezi, mtoto atafundishwa mpaka amalize shilingi 500. Watoto wa kiume na wa kike, kuna upande wa kompyuta 500 kwa mwezi, ufundishwe miezi minne, 2000 hizo, ufundishwe kompyuta mpaka uijue vizuri kompyuta. Kuna na kozi ya tatu, kufundishwa kuitengeza simu. Hii simu ifundishwe kuanzia mwanzo mpaka Simu ukietewa wewe hatuna haja tena mafundi kutoka Nairobi. Ndugu zetu wa Malindi, hii ni nafasi mukiipatiliza na sisi Amu tutafunguliwa, twaitamani. Na wao wana tabia, wakiona hizi tatu zimeyaa wataleta tena kitengo kingine cha kufundisha cherehani. Mimi niko na wao, jana tumeifungua hiyo ofisi, iko karibu na Secondary School iliyoko Barani Secondary School, hapo hapo karibu na Barani utaiona. Tafadhalini vijana, hata watu wazima, usililie ubatala, jobless, nenda kaifundishe kazi. Sasa nafikiri huu ujumbe ulikuwa ni muhimu ni ufikishe. Kwa hiyo watu wa Malindi twawaomba, patilizeni hii nafasi. Kila mkiitumia mtatupa nafasi na watu wa Mombasa na watu wa Amu, lakini msipoitumia wataona sisi kweli ule msemo usemao watu wa pwani ni wavivu si wavuvi. Tunataka tuwe ni wavuvi katika kila nyanja. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Si dasturi yangu kusimama mbele ya maulama mfano wa maulama munaoona mbele yenu, lakini nimeamrishwa nisimame mbele yenu na nizungumze machache katika yale ambayo yamefungamana na vijana wetu. Lakini pia najifakhiri kusimama mbele ya maulama kama hawa kwa sababu ni ndugu yangu Sheikh Izzuddin aliniambia katika hafla moja ya kwamba ni fakhri mtu kusimama mbele ya wanachuoni kwa sababu atapata mwongozo katika kule kusimama kwake na katika yale atakayokuyazungumza. Akaniambia ya kwamba msema pweke hatolewi makosa. Kwa hivyo nina imani ya kwamba ni fakhri kusimama mbele yao kwa sababu watapata kunipa at-tawjihat, mielekeo. Ndugu zangu Waislamu, wako baadhi ya vijana katika Malindi hii wanasema ya kwamba kwa nini AQ with Youth yashughulika sana na vijana wala haishughuliki sana na watu wengine, ingawa yashughulika lakini si sana, lakini sana sana iko kwa vijana. Na hili nafikiri limeshuhudiwa katika mitandao. Mara nyingi huwa tunakuja katika mji wa Malindi na kila tukija huwa tukizungumza na wazee wetu tukiwaambia ya kwamba twataka kukaa na vijana, twataka kusemeshana na vijana, twataka kujua matatizo ya vijana ili tupate kusaidiana, vijana hawa wapate kusonga mbele na waweze kuijenga jamii. Jawabu la swali hili ya kuwa tuko karibu na vijana ni kuwa vijana ndio msingi wa jamii. Kufaulu vijana na vijana kuwa katika mwelekeo mzuri ndiyo kufaulu jamii na jamii kuwa katika mwelekeo mzuri. Na sisi kuwa mbali na vijana tukawa hatutaki kujua shida zao, hatutaki kujua matatizo yao. Sisi tumekaa upande wetu na wao wamekaa upande wa pili. Thumma baada dhalika, baada ya kuwaona kuwa wanafanya yasiyofaa, tukaanza kuwarushia mawe, tukaanza kuwashambulia. Bila shaka vijana kama hawa watabaki katika maovu yao na pengine watazidi kuendelea kufanya maovu yao, na watakapokubaki katika maovu yao, bila shaka na jamii nzima itaporomoka kupitia vijana kama hawa. Na ndipo hata utaona wale watu wabaya, wale ambao makusudio yao ni kuja kuharibu miji yetu, ni kuja kuharibu mitaa yetu, ni kuja kuharibu Society zetu utaona ya kwamba wakifika katika miji yetu, katika mujtamai wetu, hawawatafuti wazee, wanawatafuta vijana. Na hata kama watawatafuta wazee wale wabaya, basi watawatafuta kwa njia tu ya kutafuta fikra ni namna gani tutawaharibu vijana. Na mwisho wa kwisha ni kuwa fikra kama ile ambayo wameweza kuwafikiana na wale wazee wabaya katika miji yetu, katika mitaa yetu, fikra kama ile itawekwa kwa vijana ndio waweze kuitekeleza na kuisukuma na kuharibu mujtamai. Na ndipo maana na sisi tukasema ya kwamba tutafuata mfumo huu huu, wao wakiwashika vijana na kuwapa biashara ya kuuza madawa ya kulevya, nasi kwa upande wa pili tutawaambia vijana hawa, acheni biashara hii, sisi tuko na biashara nyingine, biashara za kuuza tomato, biashara za kuuza michele, tutawasaidia ili muweze kujikimu kimaisha, mupate faida mbili ya duniani na akhira, kuliko kubaki kule kwenye mukhaddirat. Mutapata faida ya duniani, lakini kesho akhira huenda kuchomwa. Sababu ya pili iliyotufanya sisi tuwe karibu sana na vijana ni kufuata lile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika uwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Yafaa sisi tumwige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa akikaa sana na vijana. Na hata ukisoma tarikh, ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona ni mara nyingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na vijana na akiwapa mielekeo mbalimbali, mielekeo ambayo ni mizuri. Mara wamsikia akisema kumwambia Umar bin Abi Salama, samillaha wa qul biyaminika wa qul mimma yalik. Haya ni maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na kijana Umar bin Abi Salama, ilikuwa ni mtoto mdogo, na akawa katika kula kwake amekosea, akawa amekula bila kupiga bismillahi, na huku akawa anatembeza mkono wake hapa na kule. Mtume akamwambia samillah, mtaje Mwenyezi Mungu kwanza ukitaka kula. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, na kula kilichoko mbele yako. Mara nyingine asikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat. Azungumza na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, amwambia mimi nataka kukufundisha wewe maneno, tena maneno ambayo ni mazito, maneno ambayo leo sisi tukitaka kuyafundisha maneno kama haya, basi mpaka tufungue maklasi na tuweke walimu wale wakubwa waliobebea katika ilmu, ndiyo ilmu kama hii ifundisho ambayo ni ilmu ya tauhid. Bwana Mtume amwambia Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mazuri, basi na yeye atakuhifadhi, hutopata mambo mabaya. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Wa idha sa'alta fas'alillah, na ukitaka kuomba basi usimuombe mtu yote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada, fasta'in billah, mtake msaada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowashughulikia vijana katika kuwapa mielekeo. Lakini pia na hata baada ya kuwapa mielekeo na wakawa wenye kuelekea na kuiva katika yale ambayo wamefundishwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akiwapa majukumu ili yale waliosomeshwa na yale mielekeo ambayo walipewa ikaingia katika bongo zao, wasibaki nayo katika bongo zao, bali wafaidishe mujtamai. Na ndipo utaona ukisoma tarehe utaona ya kuwa balozi wa kwanza kutumwa kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina Kwenda kuwaelimisha umma Qur'ani, kuwaelimisha umma hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati bado Bwana Mtume hajaenda, hajahama kwenda mji wa Madina. Utaona kwa balozi huyu alikuwa ni kijana Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu. Huyu alikuwa ni kijana mdogo, hajafikisha miaka 19, apewa jukumu la kwenda kufikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya ubalozi. Yule aliyopewa jeshi kubwa kwenda kupambana na Warum katika eneo la Syria au eneo la Sham, tutaona kuwa alikuwa ni kijana Usama bin Zaid radhiallahu anhu, apewa jeshi kubwa. Lakini tuelewe vijana tulioko hapa na wale ambao wanaotutazama, majukumu haya hawa vijana wapewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuivya, baada ya kuwa washaiva kisawasawa, baada ya kuwa washasomeshwa na bongo zao zimekubali zile taalim. Usije kesho ukaja ukataka kuvunda msikiti hapa, kwa nini mimi sijapewa mimbar kuzungumza? Kwa nini mimi sijakuwa mwadhini hapa? La, mpaka kwanza usomeshwe, uelimishwe, usomeshwe ilmu na upewe kwanza, ufundishwe adabu, ambapo kwamba adabu ndiyo ilmu, ndio kipawa cha kwanza ambacho kwamba afaa apewe vijana. Leo tumefeli sana, hususan sisi madai. Utaona kwa siku hizi alhamdulillah, tuambia kwa ilmu imeenea kila mahali. Ilmu yani kwa ufupi ni rahisi kuipata elimu, watu wote leo wamesoma, watu wote leo wana mashahada, lakini ukiangalia vizuri utakuta kwa tumefeli kwa upande wa adabu. Walosoma kisawasawa, tukisema waliosoma kisawasawa ni wale waliosoma ilmu wakasoma pia adabu, utaona ni wachache sana. Kwa hivyo vijana wetu, pale unapoona kuwa bado hujatangulizwa, bado hujapewa majukumu, jiangalie vizuri. Huenda ukawa bado hujaweza kufikia kile kiwango ambacho walimu, mashehe wataka wewe ufikie. Nikimalizia ndugu zangu, twapenda pia tuwaambie vijana wetu hususan wa Malindi, wale ambao wako katika shughuli au sekta ya utalii, ya kuwa ni kweli utalii ni moja katika sekta ambayo inanyanyua uchumi, lakini utalii usiwe ni sababu ya kututoa sisi katika maadili ya Uislamu. Utalii usiwe ni sababu ya kututoa sisi katika dini. Utalii usiwe ni sababu ya kutuingiza sisi katika maovu mbalimbali ambayo tunayoshuhudia. Tumekaa na vijana tofauti katika eneo hili la Malindi, hususan wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya na wale ambao wameathirika na hulka za wageni hawa ambao wanaingia na machafu, na tukapata ya kwamba wengi wao wamejifungamanisha na mambo haya maovu kwa sababu ya uchumi. Tuwaambia ya kwamba ni kama nilivyotangulia kusema ya kuwa uchumi uko, ziko njia nyingi ya kujitafutia maisha. Ni kama hivi sasa Sheikh Izzuddin ametuambia kuwa tayari kuna klasi hizo zimefunguliwa za mtu kujifundisha elimu mbalimbali za mikono, ambapo kwamba kuna baadhi ya watu au baadhi ya vijana ambao hivi sasa wanajiendesha kupitia elimu kama hizi. Sisi katika mji wa Mombasa, pale ilipokuwa ikitangazwa kuwa eneo la Kibokoni ni eneo ambalo ni baya sana, kiasi ya kwamba mpaka wenye tuktuk ukiwaambia uko Kisauni unataka kufika Old Town, unataka kufika Kibokoni, ukimwambia nataka kufika Kibokoni anakuambia huko misifiki. Lakini leo utakuta kuwa vijana wale wale waliokuwa wakiwasimamisha wenye tuktuk, wakiwapokonya vipochi, wakiwapokonya pesa, wakiwadunga visu, wamebadilika. Hatusemi ni wote, lakini wengi wao hivi sasa tuna vikundi mbalimbali. Jana tulikuwa na kikundi kwenye semina tukizuru msikiti wa Mandhry juu. Juzi tulikuwa na vikundi, yani wamejikusanya katika vikundi mbalimbali, wameanza wengine kujifungulia biashara, wengine wamejihusisha na mambo mbalimbali. Wakati kipindi cha nyuma mwaka mmoja tu walikuwa ni maadui, na tulikuwa sisi hususan viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini, mara nyingi tulikuwa tukiwashambulia na tukiwatukana na hatukupata natija wakati kama ule. Natija tumepata hivi sasa tulipoanza kuingiana na wao, Wakiingia baharini tuko na wao, wakiingia kwenye boxing tuko na wao. Na alhamdulillah vijana hawa vijana ambao kwamba tunasema walikuwa ni waovu, hivi sasa tuko na wao, si wote lakini wengi wengi katika vijana wa eneo la Kibokoni. Kwa haya machache, nina imani ya kuwa nimeweza yani kufikisha risala ile ambayo nilikuwa nimetakiwa na wenye hafla kama hii niifikishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni swala tu ya Mtume, kidogo tuchangamke, tufungue mato, na alhamdulillah naona mato yamefunguka. Mwenyezi Mungu asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kabla kulli shay, nawaombea dua na kuwashukuru wale ambao wameandaa kikao kama hiki. Japo nafasi ya khutba ilikuwa yataka masaa zaidi ya kuzungumzwa, isipokuwa hali hairuhusu kuzungumza kwa urefu. Wale waliokufa katika familia ya Al-Amudi, Mungu awarahamu, na wale walio hai Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuendelea na mambo haya ya kheri, na wengine waliotangulia kufanya na watakaofanya, Mwenyezi Mungu awape taufiki na hidayah inshallah. Kitu changu kimoja nataka kueleza ni kuhusu qiyadatu Rasulillah, uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul al-qaid. Nikiwauliza suala, hal taarifuna Rasulallah? Sitaki jawabu. Je, huyu mtume mwamjua? Mimi kwa sababu ni mzuka simjui. Sasa nyinyi mtaangalia nyinyi wenyewe, kwa sababu sijapata nafasi ya kumsoma. Kumjua mtu ni kumsoma. Bernard Shaw, huyu ni mzungu wa Ireland. Huyu asema haya matatizo tuko nayo sasa hivi baada ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya matatizo tulionayo, lau Muhammad bin Abdullah, kwa sababu yeye amjua Muhammad bin Abdullah, hajui Rasulullah. Lau Muhammad bin Abdullah angelikuwa hai, la halla mashakil alalam raitha ma yataata finjana min alqahwa, itatukua muda wa yeye kunywa kahawa tu, matatizo yote atamaliza. Sasa hawa ni makafiri, wamemsoma Mtumi wakamjua. Wewe umemsoma Mtumi kiasi gani? Na umemjua ilmu kiasi gani? Ama kusema yeye namjua. Ukiulizwa masala, ukiulizwa Mtume mambo fulani, huwezi kuyajibu. Kwa hivyo makafiri walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsoma. Huyu George Bernard Shaw ni wa zamani. Hivi sasa kuna Profesa John Adir. Huyu John Adir, ile nafasi alionayo nitakufahamisha umwelewe ni mtu gani. Huyu bwana yeye ni profesa katika United Nation ya kufundisha qadatil alam, maraisi na viongozi na mawaziri wakuu, yeye ni mwalimu wao wa dunia. Ana wanafunzi 1,100,000 ambaye awafundisha ilmu ya qiyada, alqiyada wal idara, leadership and management. Yeye awafundisha namna ya kutawala, namna ya kuongoza. Huyu bwana katika mwaka 2011 yuko hai. Hata hivi sasa ukimtafuta kwenye mitandao utampata. Aliandika kitabu akakiita Qiyadatu Muhammad, Leadership of Muhammad.
Uongozi wa Muhammad, ambapo yeye si Muislamu. Alafu dakika hazinitoshi, nitagusia tu. Akaeleza yale mambo ambayo yalimfanya yeye mpaka kuandika kitabu kisichopungua peji 100 juu ya Muhammad. Akaeleza yeye mwenyewe, na ukitaka utampata hivi sasa kueleze alivyomuona Mtume na alivyoona kwamba kweli ni kiongozi wa sawasawa. Sasa sifa ambazo kwamba Mtume alikuwa nazo ni kwamba yeye alikuwa akitengeza viongozi wengine. Yani mfano wasema, atini qaidan utika jundan, nipe kiongozi nitakupa maskari wa kumfuata kiongozi. Na kitu kimekosekana ni uongozi katika dini yetu, uongozi hakuna. Kwa hivyo Mtume viongozi akatengeza wenyewe, bali Mtume alikuwa akitengeza viongozi ambao watu wa sasa hivi hawezi kutengeza namna hiyo. Abdullahi ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu, haoni, barir albasar. Yeye aliwekwa kama wali wa Madina, yani gavana kipofu, hajawekwa na mtu katika dunia. Yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza akajua kwamba huyu ana upungufu katika basar, lakini ana wingi wa basira, aweza kuongoza na akaweza kukipeleka mbele dini na uongozi ukaendelea. Na kisha akatufahamisha kwamba kila mmoja katika sisi ni kiongozi. Uongozi waanza kwa wewe mmoja, bilfard, wewe kwanza uwe umejiongoza, kisha bil usra, kisha nyumba iwe imeongozwa, thumma bil mujtamai, kisha mujtamai ndio utaongoka. Kwa hivyo huyu tunayemfurahia na tunayemsherehekea, alotutoa majumbani kwetu saa hizi tumekaa hapa tusubiri kumsikiza sifa zake, ni huyo kiongozi mwenye sifa kama hizo, ambaye alikuwa akiwatawali watu kwenye nyoyo, hakutumia silaha. Mtume hakutegemea silaha, Mtume alitegemea nyoyo za watu. Lau anfaqta ma fil ardi fabima ni'matin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidhan alqalbi lanfadhu min hawlika. Mungu alimpa moyo laini, akawavuta watu, nyoyo zikawa pamoja na yeye, ndio akaweza kutawala. Utawala hauhitaji silaha wala jeshi, na utawala wa jeshi na nguvu sio wa Kiislamu. Uislamu hutawali nyoyo, watu wakapenda wenyewe, watu wakafuata wenyewe. Na katika dini hakuna la ikraha fi din, katika dini hakuna kulazimishana, lakini moyo ukipenda utaingia kwenye dini moja kwa moja. Nitamalizia maneno yangu kuonyesha imani ya Mtume namna alivyokaa na watu, hata watoto wadogo. Katika Sahihi Muslim kuna hadithi ya kutoka kwa Sayyidina Anas bin Malik. Anas bin Malik ni mtoto mdogo, alijitolea kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Anas bin Malik, sijaona mtu mwenye tabia mzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema siku moja alinituma kwa haja zake kwamba naenda kanifanyie haja fulani. Basi Anas alimwambia, wallahi sendi. Si kwamba siendi tu, alikula na yamini hasa, akamwambia wallahi siendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukasirika, aliteka, alitabasam, baadaye akamuata. Yeye mwenyewe anavyosema Anas, nilimwambia Mtume wallahi siendi, lakini ndani ya moyo ilikuwa mimi nitakwenda kwa ajili ya Mtume. Anas akatoka nyumbani akaenda zake na shughuli zake, ashamjibu Mtume hivyo, na Mtume hakureact namna yoyote kwamba amtie mbao wala amwambie huna adabu wala humwambie huna heshima, tena hula na yamini. Alitabasam akanyamaza. Anas akatoka, alipotoka nje akakuta watoto huteza, na yeye akaingia kwenye kuteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, akija akamkuta Anas huteza na watoto wake na watoto wenzake. Akaja nyuma nyuma, asema akaja Anas mwenyewe aeleza, akaja mpaka akanishika hapa kwenye kishogo hivi, Si kwamba ataka kumpiga, akamzuia tu hivi. Anas akamwangalia akamwambia, Anas, si mimi nimekutuma wewe? Akamwambia nitakwenda Rasulullah. Angalia sasa vile ambavyo hana hofu, na Mtume pamoja na hayo huteka. Hapo Anas ndio akaondoka akaenda akaifanya ile haja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi asema katika miaka 10 nilimtumikia, hakuna siku sikufanya jambo akanambia kwa nini hukufanya, wala hakuna siku nimefanya jambo baya akasema mbona umefanya. Sasa hii ndiyo tarbia ya kuwalea watu ambao ni viongozi. Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake na atupe mwendo wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika ufasaha na balagha ni kusema maneno mafupi. Mmoja katika viongozi alimwandikia shekhe lake barua, kisha akamwambia shekhe lake, samahani kwa barua yangu ndefu, lakini sikupata nafasi ya kuifanya fupi. Na ndiyo tukiangalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, tutaona maneno yake ni mafupi mafupi. Utitu jawami'al kalim. Hapa twalilia wakati. Pia kuna afa nyingine ya mzungumzaji, kila kinachomjia kwenye akili yake atakakiseme. Sasa utaona kuna tasalsul ndefu ya mazungumzo. Inshallah na mimi nitajaribu nifupishe maneno yangu, kwa sababu muda ukiwa mrefu wa mawaidha, masikio ya moyo hufungika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema thalath, mambo matatu, man kunna fihi, mambo hayo yakiwa yako ndani yake, wajada bihinna halawatal iman. Mtu mambo matatu yakiwa yako ndani yake, sio man kana fihinna, kunna fihi. Mtu mambo matatu yakiwa mambo yale yako ndani yake, wajada bihinna halawatal iman, kwa mambo matatu haya atapata utamu wa imani. Kwa hivyo hapa tunakuta kuna imani, kuna na utamu wa imani. Imani ikiwa haina utamu, imani ile haitomfidisha mwenye nayo wala mwenye kuitoa ile imani kutaka kuwapa watu wengine. Mambo matatu hayo ni yapi? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake awe apendekeza kwa mtu huyo zaidi kuliko kitu chengine chochote. Na wakati unapoona ya kuwa kuna kitu wakipenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume, wewe bado hujapata halawatal iman. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na asimpende mtu na ampende mtu mapenzi yake yawe ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Yani unapopenda upende kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni nani anayependwa na Mwenyezi Mungu? Wewe umpende. Hapo utapata halawatul iman. Wa an yakraha an yarji'a fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnari. Akataa awe achukia kurudi kwenye kufru, katika ukafiri, baada ya Mwenyezi Mungu kumwokoa, kama namna anavyochukia kutumbukizwa ndani ya moto. Mahabbatullah wa rasuluhu yamezungumzwa hapa. Alhubbu fillah ni masala mazito, yani Muislamu yataka awe alhubbu fillah walbughdhu fillah. Ukitukia watukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ukipenda wapenda kwa Mwenyezi Mungu, na yule unayempenda wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kukosekana mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndiyo leo majumba yetu yamekuwa sijui tuyaeleze vipi. Mimi nataka kueleza hiki kifungu cha mwisho, nacho ni cha kutukia kurudi katika ukafiri. Je, hali zetu ziko katika kuchukia kurudi katika ukafiri? Maal asafi shadid, tunaona kuna clips watu waenda majumba ya ibada yasiokuwa ya Waislamu kwenda kuombewa Mungu. Mtu na buibui lake, pengine mwingine na kanzu yake na kofia yake, waingia huko. Kwa nini imefika kiwango cha kuwa watu hao waingie huko? Ni kuwa kumekosekanwa halawatul iman. Na halawatul iman haipatikanwi mpaka iwekwe katika moyo, na haiwezekani kupatikanwa mpaka kuwe yule mtoto, yule mtu anapokuwa mtoto amejengwa katika imani ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Hapa twarudi kwenye nini? Asasi. Wewe hata ukienda kwa daktari ukalilia homa, nina homa, daktari hodari ataanza kuangalia sababu iliyokufanya wewe ukashikwa na homa. Sasa wale wamekwenda kule, sababu ni ipi? Sisi kweli tuna hamas, lakini dini yetu ni ya asasi. Mtu kama huyo watu waweza kwenda wakampiga, wakamuua, wakafanya fujo, pengine wakaenda kwenye hilo jumba la ibada wakalichoma. Lakini tatizo haliko kwa yule kwenda, tatizo liko yule alijengeka vipi alipokuwa mdogo. Kwa hivyo kuna hatari yetu sisi wazee, kuna hatari ya watoto walioko hapa, vijana wanaofahamu haya tunayoyazungumza, ya kuwa siku za mbeleni usoni huko kwawezekana kukakosekanwa Waislamu. Na rafiki yangu mmoja Muomani aliniambia siku moja walikwenda mji mmoja Philippines, wakaenda ukafika wakati wa swala, wakachukua udhu wakaswali barabarani, wako kwenye safari. Yuko mzee mmoja, mzee mtu mzima, akaja pale akakaribia, akawatizama tu. Walipomaliza wale wakamuuliza yule mzee, wewe umetutizama sana hapa, kuna nini? Yule mzee akamwambia, Leo nimesikia raha sana. Jambo hili nilikuwa nikimwona babu yangu akifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi nitatumia muda mchache kwa sababu nafasi tumpe mzee wetu, baraka yetu Said Ahmad Badawi mwenye baba. Maudhui na khutba zilikuwa mzuri, na mimi sitaki niongeze nyingine, nataka nirudi katika hizi hizi ambao kwamba zimezungumzwa, kwa sababu kumezungumzwa nukta muhimu sana, nukta ambayo ilizungumzwa kuanza chini kwa Al-Allama Said Abdul Qadir ya Hamas na Asas. Sisi tuna Hamas, hatuna Asas. Yani sisi tuna ghaira ambayo kwamba ni ghaira za kijinga. Sisi huamini jambo haraka. Sisi mashikio yetu ndio macho yetu. Siku hizi mtu akiambiwa huona ni uhakika kushinda kuona. Sisi hupandishwa na tukapanda. Sisi tuna Hamas, hatuna asas. Mwenyezi Mungu ndo akasema, ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao kwamba mnaamini, akiwajilia nyinyi fasik, mtu mbaya, akiwaletea habari mbaya, fatabayanu, takeni kubainisha. Huu ndio ustaarabu wa Uislamu. Sio mtu amekwambia fulani ni mbaya, fulani ana hivi, fulani ana hivi, na wewe ukaamini na ukahutangaza fulani mbaya bwana, fulani ana hivi. Mambo gani Sheikh? Huyo uliambia ni mbaya, umesikia yake, kwa nini kwenda kusikia na upande wa pili? Mimi nimeambia wewe ni mbaya, ilikuwa wajibu wangu nije kwako. Bwana wewe nimesikia una kadhaa kadhaa, vipi? Lakini sio kwenda kumsengenya na kusema kwenye vikao fulani ni hivi, fulani hivi. Yaani sisi tuna haraka kueneza habari mbaya. Ule mmoja alipiga mfano akasema sisi ni nyasi kavu. Nyasi kavu kiasha kidogo tu hapa basi tunaona zitaenea. Kwa hivyo Hamas na asas. Hamas ni kuzengea, waite, mwite huyu, mwite huyu, hebu wewe eleza yako na wewe eleza yako. Ikiwa una uwezo kuwakutanisha, basi weka kikao na huyu mwelezee, umsikize yake, kisha umwelezee, usikize na huyu, kisha hapo ndo utaamua. Usiamue upande mmoja wala usipondokee upande mmoja kwa sababu ya kufuata hawa. Sisi maadamu mtu amemchukia, basi afanyalo lolote, asema lolote ni baya, na madamu twampenda, asema lolote, afanya lolote ni zuri. Asasi, tuangalie msingi. Leo mtu kwako ni mzuri siku zote. Leo umetoa maneno, siku moja umempiga vita, umemkata, umeteta naye, ati nimeambiwa. Kuambiwa ndio kweli? Na ikiwa umeambiwa hola kuambia ni kweli, je, hola kuambia na yeye uko safi? Kwa hivyo utaka Hamas na asasi. Nafikiri ndio message ya Hamas na asasi. Ama message ya Ustadh Shami, ustadh wangu alisema alqiyada wal idara, alqiyada wal idara, uongozi na upekeshaji. Uongozi ni kuongoza kitu. Je, hawa viongozi wajua kuongoza? Siku hizi imekuwa hakuna viongozi, wamekuwa ni vinyozi, hunyoa tu. Kiongozi ni mtu muhimu sana. Leo utaona mambo huwakilishwa mtu hayajui kabisa. Utaona mtu anakwenda kupa wizara hata hajui kama. Mtu uko bara atapa wizara ya uvuvi baharini, hebu atajua wapi mambo samaki? Mtu wa bara hata bahari hakuna, ati ndio atakuwa mkubwa wa nevi wa jeshi la bahari. Hebu niambie, ambao kwamba kitoa kwenye maji wa kama jiwe tu hivyo. Kwa nini angalie mtu ambaye kwamba amestahiki, mtu ambaye kwamba amejua hata kazi zenyewe, waombe kazi watu wa sawa. Leo pa mtu kazi ya bahari, akiingia kwenye kidau azama hapo hapo. Itakuwa kama wale watu wawili waliopanda kidau, mmoja ni mwanachuoni, mmoja ni baharia. Ule mwanachuoni akamuuliza yule baharia, wajua nahu wewe? Wajua nahu? Ati mwanachuoni anamwambia baharia, wajua nahu? Ule akamwambia sijui mimi. Ule mwanachuoni akamwambia yule baharia, wewe umekata umri wako nusu, umri wako shaukata, hujui nahu, nusu umri wako umekata. Maana wengine hawataki nahu. Kuna watoto wametoka madrasa wasema ustadhi usisomeshe nahu. Ha?
Atusomeshe na wengine kwamba nahwu urongo, dharaba Zaid amra, Zaid amepiga amra, nipiga wapi? Uko wapi? Kwa hivyo sisome. Mwingine hapa ambao unataka kusoma nahwu, akakuwa nikiswalisha lazima ujue nahwu. Sijue fiqh, mimi fiqh najua. Hasa ule mwanachuoni akamwambia baharia, umepoteza nusu ya umri wako, hujui nahwu. Kidao kikenda mmoja ataka kuzama. Kilipotaka kuzama ule baharia akamwambia, haya na yeye shekhe mwanachuoni, wajua kuogelea? Ule akamwambia sijui kuogelea. Akamwambia basi wewe umri wako wote umepoteza, minga nusu nao wewe nusu mlima umepoteza. Kwa hivyo alqiyada walidara, angalia majumba yamekuwa kinyume. Wajua mume ndio kiada, mke ndio idara. Mume ni kiongozi, mwanamke ndio mwenye kupekesha nyumba. Lakini sasa kumekuwa kinyume, imekuwa mke ndio mwenye kuongoza, mwanamume ndio idara, ndio pelekeshwa. Leo wanaume wengine usikitisha, ukienda kuona majumbani zao na wake zao, mwanamume piga deki, mwanamume fua nepi, mwanamke mtambisha mtoto, mama amekaa kwenye TV angalia kipindi ambako kama chenye kumpinda yeye. Leo majumba imekuwa mume akitaka ombe ruhusa kwa mke kutoka, lakini mke ruhusa yake ni shughuli lake. Kiada na idara. Leo uongozi, watu hawajui kuongoza. Utasikia mtu amepawa uimamu, ajua ono imamu, amepawa ualimu, ajua ono walimu. Idha usida al-amru ila ghairi ahli fantadhir saa, ikitegemezwa mambo sio kwa watu wake ujia kiama. Leo amekuwa kila mtu ni mwanachuoni, kila mtu amekuwa ni shekhe, kila mtu amekuwa ni uongozi. Je, hona uongozi wajua kuongoza? Kwa hivyo ni muhimu sana alqiyada wal idara. Hata wewe ukiwa na binti yako akitaka kuolewa, mpe darasa kuketi na mume wako, na ule mume mpe darasa. Je, tuuliza wazazi katika ndoa zote hizi, mlimweka mume mkampa darasa na mkampa mke darasa, mmumelezea haki za mume kwa mke na mke mmelezea haki za mke kwa mume? Je, washaelezewa? Tuwape darasa. Lakini mtu akiozeshwa ambia usikubali, mwambie kuna ile tepu, hakuna TV, akwambia hivi, hakuna tena. Kwa hivyo ndio kiada na idara. Tukimalizia kwa nyuma hapa, ambayo Ustadh Sheikh Abu Shuraim asema kuhusu watoto, watoto wetu wameharibika na masulia ni sisi. Je, wazazi wajua watoto wetu watumia nini? Uenda wapi? Warudi. Leo mtoto wako aja nyumbani saa 6 za usiku atoka wapi? Leo mtoto wako ametoka nyumbani 12 mpaka 12 amekwenda wapi? Watoto watumia madrugs, watoto watumia hono mwogo kaa amekuwa sasa ukalisha watoto wote. Sababu shilingi ngapi? Shilingi 20 30. Marungi alikuwa anuliki 1200 1500, lakini muhogo kaa tena ajabu hivyo kwa madhara na muhogo kaa, mbuzi mwenyewe hali muhogo kaa. Hebu mpe mbuzi muhogo kaa, wewe binadamu wala mbuzi angelikula mbuzi kama kwa manufaa. Watoto wameharibika, watoto wamekuwa na uchafu. Tuangalie vipi tutawahami na watoto, tuwasomesheni dini. Leo baba akaenda maulidini, amshike na mkono wake mtoto amlete maulidini, akaenda kwenye dhikri amlete kwenye dhikri, akaenda msikitini kuswali ampeleke msikitini. Je, tuwafanya haya? Wewe umekuja hapa maulidini, mtoto wako uko wapi? Ikiwa umekuja naye, ala unatakiwa kumleta. Leo sisi tutaulizwa kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Ama kipande cha mwisho cha ndugu yangu Izzuddin alivyotuambia, asema kwa kuwa Sayyidina Bakar alikuwa akimpenda sana Mtume na Mtume akimpenda sana Sayyidina Bakar. Sayyidina Bakar baada ya kufa Mtume alishia miaka miwili kwa sababu ya huzuni ya kumpenda Mtume. Yani huzuni zake miaka miwili akawa hana raha mpaka akafa. Sayyidina Bakar aliitwa Siddiq na Mtume kwa sababu alikuwa ni mkweli. Sayyidina Bakar alipokuwa gura na Mtume akamwida huko kulia, muda kushoto, muda nyuma. Mtume akamwambia, mbona uko hivi, huenda huko? Akasema nikikumbuka naona labda mtu atakuja mbele ama atakuja nyuma ama atakuja huko ama huko. Mtume aliugua akawa mgonjwa. Sayyidina Bakar akaenda kumwangalia akasema, maridhu alhabibu fautu famaritu min hadhari alayhi, shufi alhabibu faadani fashufitu min nadhara ilayhi. Asema kipenzi alishikwa na ugonjwa, Mtume aliugua. Sayyidina Bakar alipoenda kumwangalia Mtume ni mgonjwa, Sayyidina Bakar akaugua yeye. Je, huyo rafiki yako mpendao shafanya hivyo? Rafiki yako mgonjwa umekwenda kuangalia, ukirudi wewe ni mgonjwa kweli? Hebu nani katika sisi? Bali muangalie mgonjwa, ukirudi afadhali afe nayo yule, hapo ni tena ule ndio lako. Je, umemsaidia? Umwangalia shida yake? Rafiki yako mgonjwa umemwangalia, hana dawa, atakwenda hospitali hana. Sayyidina Bakar asema alipokwenda kumwangalia maridha alhabibu fautu, kumwangalia Mtume akawa nikaugua, famaritu min hadhari shufi alhabibu. Sayyidina Bakar akaa kitandani, Mtume akapona. Alipopona Sayyidina Bakar akaenda akamwangalia.
Mtume akasikia kwa Abubakar amekuja kuangalia ameugua, Mtume akapona, sema ngoja nimwangalie Sayyidina Abubakar naye. Mtume alipotoka, alipofika kwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar alipona. Angalia mahaba hayo, hao ndio mapenzi hayo. Mpenzi wako akiwa mgonjwa ni wewe mgonjwa, mpenzi wako akiwa mzima. Je, sisi tunao? Wewe utakuja mke wako utamdanganya, utamwambia mke wangu, wewe nakupenda, sioni kama wewe, kumbe huona kama yeye tele umeona. Silali, mrongo mkubwa, alfajiri uswali. Siamki, basi ungekosha kufa kama huamki. Sioni, mbona ushiki mkono kupeleka msikitini? Sisikii, kiduko wewe, mbona adhani usikia? Wewe hata usikii kwambia kisiri, ukizungumza nazo kwa kisiri hata usikii, atazungumza husikii kwa mapenzi, mbona usikii aliyokuambiayo? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afu minkum. Alhabib.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillah. Hupatikani na dhiki illa wafarajaha Allah. Kwa kumsalia Mtume ndio dawa ya kila kitu. Hapa mumesikia, tutafanya ufupi, tutakumwatia mzee wetu amalize. Basi bwana, ukiona marefu ni hawa walionena, tutafanya ufupi tumwatee nafasi. Mtu asiniambie umefanya hotuba ndefu. Mimi nikitaka tunene sallallahu ala Muhammad, sio ya Shami ile yangu, ile ni ya dua, lakini nimebanwa pande zote. Lazima bwana, lazima basi tutafuata amri. Haya yalozungumzwa yote yametukuana kwa namna ingetutosha sisi lao kuna wenye kufanya kazi wakayadhibiti kwa uzuri, yakatoleshwa, yapokuwa ni kinachoitwa kutayibi kijitabu, manake yameingilia kila janibu. Ukweli ni hono tulihusiwa mwanzo, sidqul mtumbeni Izzuddin, sidqul hadithi, wapi hako ukweli wa mazungumzo au ukweli wa mtu kunena ukweli? Mimi naitakidi una kazi kubwa sana. Mmoja likitaka kusilimu akaya kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamwambia ya Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, hayasilimu. Ya Muhammad, mimi nataka kusilimu, lakini nina mambo matatu yote siwezi kuyawata. Kinaambia moya mawili, lakini yote siwezi kuyawata. Mtume akamwambia mambo gani? Akamwambia mimi ni lisu. Lisu ni sariki, lakini sariki ni ule ajipao katiti katiti ule, lakini mpaka akisikilia daraja akaitwa lisu, huwa limekuwa ni jizi, hata si mwizi tena. Mimi ni jizi. La pili akamwambia mimi ni sikiru. Hakumwambia ni sakrani. Sakrani hulewa tu wewe, lakini sikiru, mlevi wa mwisho. La tatu akamwambia, la tatu mimi ni kadhab. Hakumwambia ni kadhib. Kadhib ni mrongo tu adi, lakini ukisikilia daraja yani kadhab, umepita daraja ya urongo. Mtume akamwambia yote hayo wewe kuwa mkweli, yani usinene urongo. Ina maana mimi naweza kulewa, naweza kujepa, nisinene urongo tu, sawa. Ilipokuwa usiku, ule bwana amejiandalia zile Nondo zake na nanga zake na zitu zake na majisu yake, maanake ni jizi la mwisho. Ukimkurubia yeye ni hatari kama atakuua. Ataka kwenda kujepa, ikamwilia ile ahadi aliyoitukua kwa Mtume kwamba nisiwe mrongo, mimi tashikwa hapa, kishikwa itanibidi ninene kweli, nisinene urongo, sina haja ya kujepa. Akirudi kwake, madundu ya mngojea ya tembo, talewa mimi hapa, kilewa tapuzukwa hapa, tatoa maneno machafu, tapiga watu, tashikwa, tapekwa kwa Mtumi, huyu nitakaye kumwamini, itabidi nisinene urongo, sina haja ya kulewa. Akawa kwa kuliwata kwa kuwata urongo, kulazimiana na ukweli, akayapuka na yote na ukasihi Uislamu wake, kutilia nguvu habari ya ukweli. Na hakukuwa na mtu aliyokuwa mkweli kama mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ni haja kubwa iandikwe sera ya mtume katika janibu ya ukweli, sura alikuwa yeye ni mkweli. Tutukue mawaidha katika ukweli wake kwa mtume na kwa masahaba, sura walokiongoza kwa ajili ya ukweli. Hadithi za ukweli tu peke yake zaweza kututosha sisi kuuongoza ulimwengu. Mwishoni mwishoni kulikuwa kuna wali katika aulia illahi, Sayyidi Ali al-Khawas. Al-Khawas ni mwenye kusuka makuti. Sayyidi Ali al-Khawas alikisuka makuti ya mitende, hakukuwa na minazi huko alikuwa iko yeye, makuti ya mitende akiuza akipata riziki yake. Na hapa pana mazingatiwa pia, hao aulia ilahi hawakunyosha mikono tupeni tupeni, walifanya kazi na wakinasibisha kikazi. Al-Khawas, mshonaji makuti, msukaji makuti. Wengine walikiitwa azayat, walikiuza zeti. Wengine sabuni, walikizanya sabuni. Walikijinasibisha na kazi, kutufundisha sisi kwamba watu ni kazi. Sayyidi Ali al-Khawas yuko kwenye kibanda chake cha magumane na kipaa na mbele pani za makuti. Muda si muda amekuja bwana yuwakimbia mbio, amwambia Sayyidi Ali al-Khawasi, nisitiri nami, nisita nami, mimi nimejepwa nafuatwa na askari. Akamwambia nikusite wapi? Kijumba changu ni hiki cha miti mine tu na kipaa, na hii ni pani ya makuti. Fanya namna yote. Akamwambia ingia kwenye makuti haya, uleke chubukiza kwenye makuti. Haukupita muda askari wamekuja wamuuliza Sayyidi Ali al-Khawas, hakupita bwana mmoja hapa, tumzengea amejepa. Sayyidi Ali al-Khawas akamwambia hoyo kwenye pani ya makuti, huko ndani ya makuti hapo. Wale askari hawakuamini, wakaondoka. Huyo aliyotia kwenye pani ya makuti usimuulize alikuwa hali gani katika pani ya makuti yale. Akamtoa. Walikitaka nishikwe, akamwambia ukweli ndio umekuokoa. Nilipowaambia ukweli uko ndani ya makuti, wale hawakuamini, waliona haiwezekani. Kwa ajili hiyo tubu ila Allah na uwe mkweli. Ule akatubia na akawa mkweli kwa sababu ya kwamba aliona faida ya ukweli. Abdullah bin Salam alitoka yeye na mwani kutaka kumjadili Mtume, na alikuwa ndiye mwanachuoni wa Kiyahudi. Haya, sikilia, amsikia Mtume akisifu afdhalul a'mali Ifshau salam wa it'amu at-ta'am wa salatu bil-layl wan nas niyam. Alikuwa akasilimu moja kwa moja. Bora wa amali ni kusimama usiku kwa ibada, ukawalisha watu chakula, ukaeneza salamu. Ule Abdullah bin Salam alisilimu kabla ya kuya kumuuliza lolote. Kijana chake akamwambia, baba, sisi tumetoka kuya kumjadili huyu, mbona? Akamwambia, huyu niliposikia maneno yake, bali nilipoona uso wake tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ariftu annahu, si uso wa mrongo, laysa biwajhin kadhab, uso tu ule ukweli ukikuya wewe, ukimuona mtu tu utamujua kweli huyu ni mkweli. Haitoshi, na utapiga takbiri Allahu akbar. Na hilo Mtume lilikubali, inna lillahi ibada idha ruu dhukira Allah. Mwenyezi Mungu unawaja wewe ukiwaona Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah. Alama za ukweli, alama za takwa, alama za tawadhui ziko kwao. Na ni kweli, kwani hatuwaoni wengine wakitokea tu tukaona na a'udhu billah, huyo wako. Tumesikia hapa wajibu wa wazee yula vijana na kazi aliyoifanya Mtume alayhi salatu wassalam yu la vijana ni haya tuliyosikia. Kuna na mangapi ambayo kwamba hata wewe hutosadiki au haya ya kupitia katika fikra yako kwamba Mtume alikuwa namna hii. Mtume aliketi na vijana mpaka wasokuwa Waislamu, na hii ilikuwa ni nukta haiyaguswa au haiyadarwa. Alikuwa kijana cha Yahudi, kijana cha Myahudi. Ya Muhammad, mimi nimejitolea nataka kukutumikia. Mimi nimejitolea nataka kukutumikia. Mtume angalikuwa aweza kumwambia ninaye Anas hapa mlomsikia, ambaye kwamba hakuambiwa siku moja jambo alilofanya kwa nini umefanya, au jambo hakufanya kwa nini hukufanya. Huyo Anas, na hapa tutatia taaliki yake, alikuwa si maasumi yeye, si mtumi, au alikuwa hakosi, alikikosa kama sura tulisikia pale, alikosa kawa hataki, na yalikifanyika makosa, lakini yule hayo hakuambiwa kwa nini hili umelifanya au kwa nini hili hukulifanya, na alikifanya mara nyingine la kutofanywa, na alikuwa hafanyi mara nyingine ambalo kwamba lafaa lifanywe. Lakini Mtume alikuwa yua, alikipima, huyu kijana mema yake ni 10, huyu Anas mema yake ni 10 na makosa yake ni 2. 10 ukilipa 2 hubakia 8. Kwa ajili hiyo haya makosa yake ukiyapambanisha na mema yake, mema yake yalikuwa ni mengi. Si maana kwamba alikuwa hakosi mpaka mtoto ambaye alikuwa ni kijana cha sahaba, la, alikikosea na yamkinika, lakini na Mtume alikijua kwamba hakuna budi itakuwa siku kijana atakosa, basi katika yale 10 yaliokuwa mema, hili moya lipia katika 10 kutabakia 9 mema. Kijana cha Kiyahudi ile akamwambia, ya Muhammad, mimi nataka kukutumikia. Mtume akamwambia sawa, hakumwambia sina haja. Na pengine kijana yule yawezekana kuwa ametumwa na Mayahudi kama jasusi, yawezekana. Akamwambia hatumika. Kijana akatumika, kamtumikia Mtume, na wazee wake walikuwa wayayua yale. Hakuna hata mmoja alimwambia usende kwa ule atakupoteza, sababu waliona ukweli wake na usawa wake. Kijana yule alimtumikia Mtume akawa mgonjwa. Mtume akatoka kuya kumwangalia, kia akamwona kijana amelala kitandani na mamake na babake wako. Muda umeona Mtume amekuja kumwangalia kijana chao.
Mtume alihisi tu kwamba huyu kijana uko katika maradhi ya kufa huyu, akamwambia qul la ilaha illa Allah taslam au ma fi maanahu, nena la ilaha illa Allah utaingia peponi, nena la ilaha illa Allah utaokoka na moto, nena la ilaha illa Allah utasalimika. Kijana yule amelala kitandani, akazungusha mato kumwangalia baba. Je, ana maoni gani ya haya niloambiwa? Ataka, lakini unaona baba pale pale, baba akamwambia ati Abul Qasim, msikize, msikize Mtume. Sawirisha mtu kama Yahudi, kama Yahudi yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wamuyua Mtume kisawa sawa. Akamwambia mfuate, msikize Abul Qasim, yani Mtume. Kijana akasilimu, kakata ruhu, akapata shahada ya kufa katika Uislamu. Nukta tuitakayo ni kwamba wata Mtume kwamba alikuwa akiwaangalia watu, walikimwangalia yeye na kuya kutaka kumfanyia kazi bure kwa akhlaqi, kwa akhlaqi. Jaafar as-Sadiq tulomsikia, Amr bin al-As na wendani wake walimtilia fitina katika jumla fitina zile tulizosikia, walimwambia huyu bwana huyu Muhammadi hamkubali Nabii Isa kuwa ni mwana wa Mungu, wale kana kwamba wakiamini Nabii Isa ni mwana wa Mungu. Akamuuliza Najashi, hele tuambie yule Muhammad, akamsomea surati Maryam, kisa cha Nabii Allah Isa na hali yake cha kikweli kweli, ambacho kwamba ule mfalme alikuwa akijua cha kikweli, cha kikweli kweli. Akamwambia hayo aliyoyanena hayana tofauti na hii simbo yangu hii. Na nyinyi mlioniletea hizo zawadi zenu, ondokani hapa, tokani na zawadi zenu, tukwane wenyewe. Wakarudi kwa hizaya ukweli ambao kwamba aliuona huyu Najashi kutoka kwa alikuwa mkweli. Hatuyamuuliza wakati hono Sayyidina Jafar alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa kijana kabisa, na Mtume alikuwa una hamu naye sana, na alikuwa amtaka sana, na alikimpenda sana, na akimwambia mimi nakupenda wewe Jafar kwa sababu mbili. Kwanza babako akupenda, Abu Talib akupenda wewe, na sisi tukupenda kwa sababu ya babako akupenda, na tukupenda pendo la kidasturi. Siku ameingia Madina na Mtume mzee kuhama, mzee kugura, wale masahaba walikuwa Habasha wakarudi, Uislamu mzee kuwa una nguvu. Basi Mtume kumuona tu alimwambia nini? Ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe umefanana na mimi kwa umbo na kwa tabia. Fahajila Jafar, akateza Jafari matezo ya kuruka kwa guu moya moya. Si ajabu kwamba aliyapata kule kule Afrika kwetu, manake Waafrika wetu kwa kuruka guu moya moya twayaona sisi kwa Wamasai na wengine. Wale wasiopenda hayo hunena fahajila, yani akaona haya, sio fahajila kwa he, si kwa he. Walhajlu ni kuteza kwa guu moya moya ile, kama Wamasai yale. Na Mtume amuona na hakumziwia na akamkubali. Mtume aliingia Maka akamtukua Bilali ule alokila mawe akipigwa kwa mawe. Mola ataka kumuonesha kwamba sasa sio alikie kwa majiwe yule kifua chako ukiambiwa ukfur, kuwa kafiri, kuwa kafiri, yeye akinena ahadun ahadun, Mola ni mmoja tu, Mola ni mmoja, ukae kwa majiwe, yeye wewe utapanda jiwe, afdhalu jiwe katika dunia. Mtume akamwambia ndo pande hiyo la Alkaaba, hakuna jiwe tukufu kama Alkaaba. Sio walikilishwa mawe wewe ukipigwa kwa majiwe. Sasa basi lipande bora ya jiwe. Riwaya zatuambia kushindwa kupanda, Mtume akamwambia weka maguu yako kwenye bega langu, weka maguu yako katika mabega yangu. Bilali kapanda juu. Kulikuwa wale makafiri wa Kikureshi hawajasilimu, Wakahunong'ona, huyu Muhammadi hakupata mtu wa kumpandisha katika Alkaaba isipokuwa huyu kunguru mweusi. Angalia fikra za watu mpaka wakati huu ziko wapi? Ule kwamba inna lijudrani adhana, hata hizi kuta zina mashikio, aweza kutusikia ule. Akaadhini, tupatakapo si hiyo kwa akaadhini, aliadhini. Ikamalizika adhani, kukaswaliwa, Mtume katoka kuiangalia Maka, akawaona vijana, mmoja humtaba Bilali yule, meka mikono kana kwamba aiga ataba. Mtume alipowaona akawaendea, alipowaendea wakanyamaki mwao wale vijana, maudhui ni ya vijana. Mtume kauliza, mwalikifanya nini nyinyi? Nambiani. Wakawa hucha mwisho kwamba sisi twalikimtaba ule mwadhini, twalikimuiga ule mwadhini. Kamba nani alikimuiga? Ni huyu Abu Mahdhura. Mtume kwamba hala, mtabe mtabe nikusikie. Kijana ule hucha hucha, kamba usiche, akaadhini. Basi akiadhini bwana, utadhani ndiye mwenyewe ule ule Bilali ule. Mtume alifanya nini? Alimwambia kuanzia leo wewe ndio utaadhini Maka, utakuwa mwadhini wa Maka. Hii ni lugha ya kisasa yaitwa tanmiyatul maharati, kukuza kipaji. Hakumwambia usifanye tena, usimwage ule, usimtabe. Alipomuona sauti yake ni hali ni kijana, lakini ameweza. Haya, tukupa kazi ni adhani itakuwa ni yako. Sisi twalifundishwa na Habib Saleh, na mpaka leo tunayo hayo. Zitu zikia kwa kafu zita kwa gaf. Nadhani tumeweza kuzifahamu eh? Tutumia gaf ben sharahli wala indi kama nini gulu ikiwa kasida ina qala sasa na gala alfata alhabshi. Wengine hutuvunda moyo, hey mama wewe gulu gulu nani wewe nani, sio, usimvunde moyo. Alhabib Saleh alikipenda tu atabe hadharimi wetu saadati wetu, hata kama sisi si Waarabu, mpaka yeo iko hii kwetu sisi vijana. Zikia kafu kafu hizi, wengine hata ile kafu nyembamba pia huifanya gafu, hawaipi nafasi. Gala alfata alhabshi, gal asili yake ni qala, lakini alikipenda atuambia watabeni salafuna salih, wapendeni salafuna salih, wazoee. Hizi zilikuwa ndio tarbia zilokieta faida na maana, na alikitahadharisha. Mimi sikumwahi, hata babangu mimi sikumwahi, lakini tuliwapokea hata zile kasida ambazo kwamba ni zile za kihadharami za asili, alikinena msizisome kinahau, utamu wake ni yaule yaule. Ziko kasida za i'rab zaitwa hikam, na kuna kasida zaitwa Humaini, si Khomeini, Humaini, huwa hazina irabu zile za kihadharim. Zisomeni ya ule ule, msizitie irabu hizo nahau zenu katika hili, fanyani namna hini hini kusudi kuonesha ile maezi henda namna gani. Hai imetosha kiasi hiki, na mimi nimechangia katika kuzungumza. Naam, imetosha inshallah taala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majlis kama haya, na tusiwate kutoa maoni. Vijana wasomeshwe tena wasomeshwe. Mimi mpaka leo zaidi sisi siku ngapi namzengea kijana ayuwao kazi ya kompyuta ya Kizungu na Kiarabu, siyapata wa Kiarabu, wazizungu wameenea, ni makosa. Nazengea kumpa kazi, na kama uko hapa anilie. Hiyo mipango tulisikia ya kufundishwa fundishwa, msisahau na kuwafundisha kompyuta na kwa Kiarabu. Kiarabu ni chetu.
Kiarabu chatakikana. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi insha Allah taala. Haya tilie baraka waliotuwekea majlis kama haya, Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tumeweza kurahamika insha Allah taala, na dalili kwa tumerahamika, hatutotoka patupu hapa, ala aqali tutatoka na mifuko hapa. Ni dalili ya naam, watu wa Wayu waomba dua, na si wa Wayu tu, kwa hakika ni eneo la Tana River lote. Juzi tumekwenda maulidini ya ndugu yetu Hussein Dado, ndia yote yanuka uyusi, yanuka harufu ya wafu, ni ng'ombe. Ng'ombe mmoja alijinyonga hasa na hukumu yake kwa na Mola wake. Mola ni karimu, manake aona, alikuwa ona mapandikizi ya ng'ombe mwida aona 10 wamekufa siku moja, siku ya pili 20 wamekufa, 30 wamfilia mbele ya mato yake, alijinyonga. Siwezi kuona namna hii. Mwenyezi Mungu amrahamu. Mwenyezi Mungu amrahamu. Basi si watu wa Wayu tu, watu wa Wayu, Tana River yote ina shida sana. Tuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye kufanya mambo ya khairi, khairi kubwa iliyotusimamia sasa ni khairi ya mai. Afdalu sadaqati saqyul mai, bora wa sadaka ni kunywesha maji. Watu wana haja, watu hufizana, hayawani hupotea. Tumuombe Mwenyezi Mungu dua fupi tu, dua fupi tu. Mtume atuambia man qala ya arhamar rahimin thalatha marrat fa inna Allaha yaqulu lahu inna arhamar rahimin qad aqbala alayka fasal tu'ta. Mwenye kunena ya arhamar rahimin mara tatu, Mwenyezi Mungu hukwambia haya, mimi ndiye arhamar rahimin, ndiye mwenye kurahamu, omba nitakupa. Ndio tukawa twazisikia zile dua zetu siku tukitoka tukiomba mvua, tukifanya sadaka, tukahuzungusha na ng'ombe, tukahuambiwa ni mushirikina na nini na nini. Sasa ndio yaonekana ile mambo, kuzidharau dua. Ya arhamar rahimin, tukifundishwa chuoni, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Yale yana asili, yana dalili, yana hadithi za Mtume. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa ya arhamar rahimina, na kwa kila wakati tumuombe Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu atujibu insha Allah taala. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Rabbi isqina ghaytha nafi' mubarak يدوم في كل عام على ما مر سنين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، رجع على المسلمين. يا ربنا يا كريم يا رحيم، أنت الجواد الحليم، نعم المعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا رب تبنا إليك رب، فاسقنا غيثا مغيثا يعم انسياب سيبه السبسبة وربا. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من حبيبي سيدي السيد. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعينه، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعاتك وصين وقات، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى بغاية أعمال، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من وفي طرائق اتباعه من السائل، ولحقك وحقه من المؤد، ولعهدك من الحافظ. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيب. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفى أن تقابل المذنب منا والمسيء بالإسم والسائل بمس والمؤمل بما، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وضاه وأم ببركته وشريف وجهته أولادنا وأهل قطرنا ووادي وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة. واكشف اللهم كربة المكروب، واقض دين المدين، واغفر للمذنب، وتقبل توبة التائب، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالم، وابسط العدل بولاة الحق في جميع، وأيدهم بتأييد من عندك ونصرنا للمعاند من المنافقين والكفر، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع وفي الحز المكين من الذنوب والخطأ، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وآله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
بسم الله.
آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. صلى الله عليه وسلم.
Inshallah tutaadhini tuswali, kutaadhiniwa kisha kuswaliwe, kisha ndio kutakuwa na tabaruk. Na pale unaposwali ukimaliza kaa pale pale, usiondoke. Karamu iko ya kutosha. Kutaadhiniwa, kutaswaliwa,